Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Ala nabihi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahi al-maqali asahihi wa aisari al-khisali. Salla alayhi Allahu ma'a ali Allahu wa sahbihi wat-tabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha as-sahih wal hasan. Hadirin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema anazotuneemesha kila leo, lakini pia nachukua fursa hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yangu ni kumuomba, kuna kumkaribisha na kumuomba. Mtu akaribishwi kwake. Hapa Al-Habib Sayyid Ahmad bin Alwi bin Ahmad bin Saleh Jamalul Layl hafidhahullah, yeye hatumkaribishi, tunamuomba. Kwa nini hatumkaribishi? Kwa sababu ni kwake. Tumesikia sehemu ya historia fupi, wametajwa watu, lakini pia tulimsikia mzee wangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri mrefu, amewataja watu wakiwemo wakina Ustadh Al-Hadi, akina Ustadh Adam, lakini mwaka 75 tumemsikia ametajwa kaka yetu Ustadh Muhammad Yusuf wa Shelui. Nianzie hapa. Sheikh Muhammad Yusuf marehemu huyu, yeye ni mtoto wa kina Ustadh Adam na kina Ustadh Al-Hadi, na wakina Ustadh Al-Hadi ni watoto wa Said Hussein bin Ahmad Jamalul Layl. Said Hussein, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndiyo baba wa Said Ahmad. Baba yake Said Ahmad na Said Hussein ni baba mmoja mama mmoja. Watu wengi hawalijui hili. Said Ahmad alikuwa na watoto wengi, babu yao hapa, lakini kuna mwingine alizaliwa peke yake kama vile Said Ahmad mwenye baba, lakini kuna wengine walizaliwa wanne, hawa walizaliwa wawili. Said Ali maarufu mzee mwenye Mimi na kakangu Sheikh Shuruti katika miaka 80 alitulea Swafaa pale na Riyadh. Kwa hiyo huyu bwana hapa hakaribishwi, kesha tukaribisha, nikwambieni mwenyewe, tuweke mambo vizuri kidogo. Alionejea ndugu yangu Sheikh Bakari huyo, Bakari Umar bin Hamza, mdogo wangu, nani atafungua jengo? Akasema unatafuta kufungua jengo, jengo anafungua Said Hussein. Said Hussein kishafariki, nikaambia hawezi kufa mtu kama yule. Anakufaje? Watu wema hawafi kwa maana, lakini pia kwa hisia. Kimaana kazi yao ipo inaendelea tu. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya inda rabbihim. Sawa. Yafna al-ibadu wala tafna sanai'uhum. Shairi mmoja alisema watu watakufa, wale watu wa kweli, lakini kazi zao hazifi. Lakini hisia, anao watoto, anao wajukuu. Basi Ustadh Alhadi nikamwambia pia hatoshi, Ustadh Adam hatoshi, nikamwambia hapa atakuja kufungua Said Ahmed, lakini nendeni mpelekeni habari kwa kina Ustadh Alhadi, kwa kina Ustadh Adam, alafu muone kama hili wataweza kulipinga. Na kweli kaja akaniambia do, hawakupinga bwana. Sema alichosema Walidi ndio sawa. Kwa nini nimemchagua Said Ahmed aje kufungua kwake? Mkono ule ni mkono wa Mtume Muhammad, Ahlul Bait. Yani sisi tuna kila kitu kama alivyosema babangu Sheikh Talib, tuna majumba, tuna magari, tuna mashamba, tuna watoto, tuna wake wanne wanne wengine, lakini tumekosa baraka. Nisikilizeni vizuri, watu wa Mikumi wenzangu, tulichokikosa baraka. Na bahati mbaya ndugu zanguni, kuanzia miaka ya 70 hapo kuja huku limekuja hasa pote, au tuseme kundi lenye nadharia na fikra na dhumuni la kuwaondosha watu kuhusiana na kuamini na kuitakidi baraka. Anasema kabisa hakuna baraka, shehe hana baraka. Si kweli, sio kweli. Baraka ndiyo kila kitu. Kuwa na ilmu, soma sana, lakini jiulize, ilmu yako imebarikiwa? Imepata baraka? Watu wamesoma sana sasa, ukiwaona vitabu vikimuona vinachanika wenyewe, lakini akija mbele za watu shakhsiyatul ilmiyatul hana, hatishi. Akitokea yeye, bahati mbaya nitasema kitu, akitokea yeye na mimi naofanya kazi sokoni sawa sawa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tutakwenda kufungua mkono pale kwa Mtume Muhammad, hii silsila mpaka kwa Mtume. Na ndivyo madarisi zote zilizofanya kazi zikaenea na ile kazi ikaonekana, ikiwemo madrasa nilosoma mimi Tamki, imefunguliwa na mkono wa Sharifu, mkono wa Mtume Habib Omar ndo kafungua. Na siku alipofungua alisema, hapa sifungui jengo, nafungua elimu. Kwa pale tunakuja kufunguliwa elimu. Hilo moja. Lakini la pili nipende kusema mimi leo Sheikh Talib, Said Ahmad, Sheikh Yusuf, leo mimi nimefarajika sana. Mnaweza kuuliza kwa nini? Sisi watu wa Dar es Salaam tuna kitu kimoja tumekosa. Tunapenda sana dini, alhamdulillah, kama mnavyotuona, lakini tumekosa uzalendo katika mambo ya dini. Hii madrasa mpaka imekuwepo hapa leo, alhamdulillah, kwamba sidhani kama itaondoka tena, labda serikali, lakini ilikuwa inatembea kama si iko huko, kisha ikaja huko, kisha ikaenda. Unajua kwa nini? Kila inapokaa nyumba inauzwa, kwa anauzwa nyumba na wanauzwa walimu na wanafunzi.
Salim Mtume Muhammad. Na bado ilikuwa hatujafikiria nini cha kufanya, na ndio tulikuwa nalo Dar es Salaam yote. Sheikh Talib, tuna tatizo hilo, hatuna chetu. Madarisi zetu pamoja na kufanya kazi nzuri, kwa sababu zinafanya kazi nzuri, madrasa hizi ndio zinatoa watu wanaotuozeshea, madrasa hizi ndio zinazotoa watu wanaotuzikia, madrasa hizi ndio zinazotoa watu wakatufanyia dua, madrasa hizi ndio zinatoa watu wakaturithishia kila kitu, lakini ni mayatima. Mzee Kasubi inakuwa katika upenuni mwa nyumba ya mzee fulani. Yule mzee akishafunga jicho akifa, watakaokuja hawakubali madrasa ikae pale. Man tasawa yaumahu fa huwa maghbun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fa huwa mal'un. Nimesifasiri neno hili, tusomeni kwa kitu hiki, ifike pahala sasa. Sheikh Abdul Hamid yuko hapo na wewe mtu wa Mikumi, alhamdulillah. Tuwe na nia madhubuti. Kule ninapokaa mimi madrasa pia iko katika nyumba ya mama yangu, lakini nimefanya juu chini, nimeitoa kwa sababu kesho kesho kutwa kijakazi atakufa, hakunizaa mie peke yangu, kanizaa na watu wengine. Watataka madrasa ibaki pale? Watataka? Wakati imeuzwa nyumba ile, mimi nilitoa hutuba, natoa hii kusudi, alafu nitamkaribisha baba yangu atoe mawaidha. Nasema hivi kusudi nipate uchungu. Nilitoa hutuba nikasema sawa sawa, kuuza nyumba na kufanya haki yao, kwa sababu ni mirathi aliyowapa Mwenyezi Mungu. Baba alikuwa mapenzi yake kuweka madrasa, lakini waliobaki mali ni yao sasa, sio ya nani. Labda wewe umetoa wasia, na wasia huo una mipango kisheria, sawa sawa. Kwa hiyo hao waliouza ile nyumba hawana makosa, ni sawa sawa. Kwenye makosa sisi mpaka leo madrasa zetu tunadandia katika majumba ya watu. Badilikeni ndugu zangu, tunao uwezo wallahi thumma wallahi, tunao. Ikiwa mtu mmoja anao uwezo wa kumiliki nyumba Magomeni, vipi sote tukose kumiliki nyumba Magomeni kwa ajili ya Mungu? Mmoja anao uwezo wa kumiliki nyumba Magomeni, nyumba yangu akasema nyumba ya Alhaji Fereshi, nyumba yake yeye anaweza. Sisi wote kwa pamoja tunashindwaje? Hayo yalitokea kwa ndugu yangu kakaangu Sheikh Hassan kule, walikuwa na nyumba. Siku mzee alipokufa imepigwa daladala, alhamdulillah imepatikana pahala sasa hivi. Kwa bahati mbaya madrasa ipo. Haya tuyaondosheni, nasema kwa bahati mbaya, na yule pale Sheikh Hassan yupo, kama yeye ataona anasema vibaya atasema bwana anakosea, lakini kazi ilikuwa kubwa. Madrasa za upenuni sasa zi expire, ziishi. Sheikh Yusuf unanisikia? Na alhamdulillah una makana, watu wanakusikiliza, ili liseme sana Sema jamani, kama hivi sasa, kama Tanga nimeenda Singida juzi nimeyaona hayo, tunashindwa na watu wa mikoani Shinyanga, watu wa Nzega huko kijiji kidogo, lakini hakuna madrasa katika pembezoni za nyumba, hakuna. Masange Shekhe umekwenda umeona madrasa zipo katika sehemu maukufa na inawekwa madrasa hata akifanani madrasa inaendelea ila antakuma saa. Nimependa kulisema hili kuonyesha furaha yangu leo tunafungua jengo hapa, ni kwamba labda serikali ituambie hapa ondokeni, lakini kama haivi basi ila antakuma saa.
Hii ni Mtoro TV.